Ukisoma katika Mathayo 7 mstari wa 12, anasema basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Kumekuwa kuna baadhi ya malalamiko kwa Kristo. Unakuta mtu analalamika kwamba mimi sisapotiwi kwenye huduma yangu, mimi kwenye uimbaji wangu hakuna mtu anayeniunga mkono, mimi nasemwa, mimi sipendwi, mimi sisaidiwi. Lakini huyo huyo Mkristo, yeye sio wa kusaidia watu, yeye sio wa kufariji watu, yeye akipata labda kama ni mwimbaji akipata kongamano sio wa kualika wenzie, lakini yeye anataka atendewe mema. Lakini Biblia inatuambia katika Mathayo 7 mstari wa 12, anasema basi yoyote mtakayo kutendewa na watu, na nyie watendeni vivyo hivyo. Kwa hiyo kumbe, kabla hujataka kutendewa mema na watu, inatakiwa kwanza wewe Mkristo uanze wewe kuwatendea watu mema, uanze kuwafariji watu kwenye shida zao pindi wanapofiwa, uanze kuwaunga watu mikono japo kwa chochote kile, kama ni kwenye huduma ya uimbaji, kama ni watumishi, kama ni mtu ana shida. Lakini wewe mwenyewe Mkristo wa kwanza ni msengenyaji, ni mbea, ni muongo, lakini unataka kuambiwa ukweli. Unawasema watu, lakini wewe ukisema unakasirika. Biblia inatuambia yoyote ambayo wewe unapenda kwenye nafsi yako, unapenda kupendwa, penda watu. Chochote ambacho unakipenda watendee na wenzio, lakini wenzio unawatendea mabaya, unataka wenzio wakutendee mema. Ukristo hauko hivyo. Tena tumeagizwa tupendane, na lolote atakalolitenda mtu ndicho atakachovuna. Anasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo usitegemee kulipwa mema kama wewe unatenda mabaya. Mwana wa Mungu, unapotaka kwanza kutendewa mema na watu, lazima na wewe uhakikishe unatenda mema, japokuwa hata kama kiwango chako sio kikubwa, hicho cha ulicho nacho. Mwenzio kafiwa, mfariji kwa chochote. Huna mchango mkubwa, basi hata 500, 1000, mshike mwenzio mkono, msapoti mwenzio kwenye uimbaji wake kwa chochote, hata kwa maneno ya kumfariji. Lakini wewe wa kwanza kumkatisha mwenzio tamaa, wewe unataka kutiwa moyo. Wewe mwenzio akifiwa hata hauendi kumfariji, wewe unataka kufarijiwa. Tubadilike. Ni kweli unataka kupendwa, lakini wewe huwa unapenda? Ni kweli unataka kusapotiwa kwenye huduma yako ya uimbaji, lakini wewe huwa unasapoti wenzio? Ni kweli hupendi kusemwa, lakini wewe je, sio mbea, husemi wenzio? Lakini unakuta wewe ndo namba moja kwenye mambo ya uasi, ndo namba moja kwenye mambo ya uovu, lakini unataka watu wakutendee mema. Tendea watu mema, kile ambacho unakitamani ndani ya moyo wako watu wakutendee. Anza kutendea watu wengine. Hata kama yule mtu utakayemtendea hata kulipa ule wema, Mungu kuna namna huwa anafanya, anainua watu wengine wanakutendea yale ambayo unatamani, kwa sababu Mungu huijua nia ya mioyo yetu. Akishajua wewe ni mtu mwema, ni mtu mwenye kupenda upendo, ni mtu mwenye kupenda wengine waendelee mbele, na wewe atatafuta watu wa kukushika mkono. Lakini wewe hutamani kuona wenzio wakipiga hatua, umejaa wivu, unataka watu wakushike mkono uendelee kwenda mbele. Wewe wenzio akifiwa unacheka na kuwaziaki, wewe unataka kufarijiwa. Sio mtoaji zawadi, wewe unataka kupewa zawadi. Kama unahitaji zawadi, basi na wewe kuwa mtoa zawadi. Kama unahitaji kupewa hongera pindi na wenzio wanapofanya mema, wape hongera. Pindi unapomwona mwenzio ameenda level nyingine, mwambie hongera. Lakini unataka kupewa hongera, unataka kusifiwa, lakini wewe hujawahi kumsifia mtu, hujawahi kumwambia mwenzio Mkristo mwenzio hongera. Ndio kwanza unaona choyo na wivu. Alafu unataka wenzio kutendee mema, unataka wewe uende mbele. Mungu hawezi kuruhusu kitu kama hicho, kwa sababu huzijua nia za mioyo yetu. Akijua moyo wako umejaa upendo, moyo wako umejaa kwamba watu wao wanaendelea mbele, mwenye kufariji, mwenye upendo wa namna ajabu. Na Mungu pia anainua watu wa namna ile ile, hata kama sio yule utakayemtendea mema, lakini Mungu anamuinua mtu mwingine. Kabla hujamlaumu mtu anakutendea mambo mabaya, anza kwanza kutafakari wewe. Je, ni yote ambayo unatenda ni mema kwa watu? Hayo ambayo wewe unatamani mtu mwingine akutendee na unamlaumu, je, wewe unamtendea hayo? Unataka kupendwa lakini wewe una chuki isiyokuwa na sababu, kwa sababu mtu ameendelea, kwa sababu mtu amepiga hatua. Mwenye kutukuza viwango vingine, mwenye kutufanikisha kimaendeleo ni Mungu peke yake. Kwa jifunze kusifia watu wengine na wewe watakusifia. Jifunze kuwashika watu mkono na wewe watakushika mkono. Jifunze kualika watu wengine na wewe watakualika. Wewe ukipata tamasha humwaliki mtu yoyote, lakini wewe unataka ualikwe. Penda kutendea watu mema, Penda kupenda watu, penda kujali watu. Nipo na we, Mungu atainua watu watakao kutendea hayo. Ninakuomba tu mwana wa Mungu ubadilike katika jina la Yesu. Anza kuwa mwema kwa watu, anza kuwa na upendo, na Mungu pia atakutendea hayo hayo kupitia hawa wa watu, kwa sababu Mungu anatamani hatuinue, anatamani hatubariki, lakini anatumia watu. Hata kukufariji anatumia watu. Lakini unapokuwa na roho mbaya, unataka wengine wakutendee mema. Hata Mungu wetu naye anashindwa kwamba nianzie wapi, kwa sababu akianza kuangalia roho yako imejaa chuki, imejaa wivu, imejaa visilani, imejaa hasira, lakini unataka watu wakutendee mema kila wakati. Badilika mwana wa Mungu. Naitwa Pastor Riana na Mungu akubariki.